الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tukumbuke daima dawama lengo kuu ambalo Allah Azza wa Jalla kwa ajili yake ametuumba na kutuleta duniani, na si jengine isipokuwa ni kumcha yeye, kumwabudu yeye, kumtii yeye na kumnyenyekea yeye Azza wa Jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Na kwa hakika sijawaumba majini na sijawaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Fayu'badu subhana fi kulli zamanin bima amara bihi fi dhalika zaman. Hivyo Allah azza wa jalla tunatakiwa tumwabudu kwa kila wakati kwa ibada ambayo ametuamrisha tuifanye kwa wakati huo. Na kwa hakika ibada na taa tunazozifanya tutakwenda kulipwa na Allah azza wa jalla. Yule aliyejitahidi akafanya zaidi atafurahia malipo, na yule ambaye amezembea na akakaa nyuma hata ilaumu isipokuwa nafsi yake siku ya malipo. Amesema Allah azza wa jalla fi alhadith alqudsi: ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Enyi waja wangu, hakika si vinginevyo ni matendo yenu mnayoyafanya ndiyo ambayo nayadhibiti na kuyahifadhi kwa ajili ya kuja kuwalipa siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye atapata malipo mazuri siku ya Kiyama basi amhimidi Allah azza wa jal. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na yule ambaye atapata kinyume na hapo hatakuwa na wakumlaumu isipokuwa nafsi yake. Hakika Muislamu anapopata fursa ya kufanya kheri anatakiwa aitumie fursa hiyo kabla haijampotea. Qala alayhi salatu wassalam: badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim Fanyeni haraka kufanya matendo ya kheri kabla haujafika wakati wa fitna, fitna nzito mithili ya vipande vya usiku vyenye giza zito. Na kwa hakika kila jambo linaweza kucheleweshwa isipokuwa jambo la ibada na jambo la taa. Yamesikika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema, atuada fi kulli shay illa fi amali al-akhirah, upole na kuchelewesha inaweza kufaa kwenye kila kitu isipokuwa kwenye amali ya akhirah. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah azza wa jalla kwa upendo wake juu ya waja wake amewawekea misimu ya kheri, misimu ambayo wakifanya kheri anawazidishia katika malipo, misimu ambayo wakifanya taa Allah azza wa jalla anawalipa maradufu katika misimu hiyo. Falwajib ala almuslim an yastaghilla hadhihi alfuras litaati walqurbat, hivyo ni wajibu kwa Muislamu kuzitumia fursa hizo na misimu hiyo kwa ajili ya taa na mambo ya kheri mbalimbali. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Rajab, ambapo tunajua mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu, ile miezi minne iliyotajwa kwa majina na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram na huu mwezi wa Rajab, ambapo tumesaliwa na siku chache ili mwezi huu umalizike. Kikubwa ambacho tumeelekezwa na Allah azza wa jalla katika mwezi wa Rajab pamoja na miezi mingine mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Ni matarajio kila mmoja wetu ameziepuka dhulma kwa aina zote. Lakini baada ya kumalizika kwa mwezi wa Rajab, unaoingia ni mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban si katika ile miezi minne mitukufu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam maelekezo yake na mafundisho yake, tunayo mambo ya kujifunza kuhusiana na mwezi ambao umekaribia kuwadia, wa huwa shahru Shaaban. Mwezi huu wa Shaaban, Mtume alayhi salatu wassalam kuna mambo kadhaa alikuwa anayafanya, na haya mambo yanatuashiria ama kutufunza kwamba ni sehemu ya maandalizi katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani kwa hakika baada ya kumalizika kwa mwezi wa Shaaban unaofuata ni mwezi wa Ramadhan. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahma za Allah zimfikie, walamma kana Sha'ban kalmuqaddima li Ramadan shuri'a fihi ma yushra'u fi Ramadan min siyamin wa qira'ati al-Qur'an. Na kwa kuwa mwezi wa Shaaban ni kama mwezi wa utangulizi kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhan, shuri'a fihi ma shuri'a fi Ramadan, imekuwa ni sheria kufanyika ndani ya Shaaban yale ambayo yanafanyika ndani ya Ramadhan. Akasema kasiyam, kama vile kufunga, wasadaqa, na kutoa sadaka, litaahubi litalaqi Ramadan wa tartada an-nufusu ala ta'ati ar-Rahman. Haya yote tumewekewa tuyafanye ndani ya Shaaban ili tuziandae nafsi zetu kwa ajili ya Ramadhan na ili tufanye mazoezi kuelekea taa ya Rahman ambayo inashamiri zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, min hadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Shaaban aliktharu min as-siyam. Katika mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi wa Shaaban ni kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huo. Anasema Bi Aisha radiyallahu ta'ala anha, lam arahu sa'iman fi shahrin min ash-shuhur akthara min siyamihi fi Sha'ban, sijawahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam akifunga sana mwezi wowote, taban ukiachilia mbali Ramadhan, kushinda mwezi wa Sha'ban. Qalat kana yasumu Sha'bana kullah, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani wote. Kisha akafasiri Bi Aisha maana ya kufunga mwezi wote, akasema kana yasumu Sha'bana illa qalilan, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anafunga mwezi wa Shaaban isipokuwa masiku machache sana. Hii ni sunna na ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliktharu min as-siyam fi shahri Shaaban, kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Pamoja na kuwa kuna maelekezo kuhusiana na nusu ya Shaaban na kuna maelekezo pale mwezi wa Shaaban unapokuwa mwishoni, lakini umuman, kwa ujumla, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Mal hikma fi dhalik? Kuna hikma gani katika hili? Kuna funzo gani katika hili? Usama radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ewe Mtume wa Allah, sijawahi kukuona unafunga muda mrefu sana kushinda unavyofunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Kuna nini ya Rasulullah? Na taban hapa ni lazima tutoe mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni wajib kila Muislam kufunga siku zote madamu hana dharura zinazozingatiwa kisheria. Kwa hiyo Usama anamwambia alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, na kuona unafunga sana katika mwezi wa Shaaban, mal hikma fi dhalik, masirru fi dhalik, kuna hikma gani katika hili na kuna siri gani katika hili? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu Usama jibu ambalo na sisi tunapata mafunzo. Faqala alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun yaghfulu anhu an-nas baina Rajab wa Ramadhan. Sababu ya kwanza ya mimi kufunga sana mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa sababu ni mwezi ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan. Rajab tunajua ni mwezi mtukufu, watu wanafuata maelekezo na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanazingatia miko, wanaepuka maasi na madhambi. Na mwezi wa Ramadhan kadhalika ni mwezi ambao watu wanajua kuwa ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa taat, ni mwezi wa qurbat. Lakini mwezi wa Shaaban watu wengi wameghafilika nao, hawana habari nao. Kwa hiyo mimi nakithirisha kufunga kwa sababu ni wakati ambao watu wanaghafilika na wakati huo. Ndio maana anasema Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala fi hadha alhadith dalilun ala istihbabi i'mari awqati alghafla bita'a wadhalika mahbubun lillahi azza wa jal. Kwenye hadithi hii tunapata funzo kwamba inapendeza zile nyakati ambazo watu wameghafilika na taa, wewe ukazitumia nyakati hizo kufanya taa. Na ndiyo fursa aliyoitumia Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika na taa. Kwa hiyo hii iwe ni kanuni kwamba kila kipindi, kila msimu ambao watu wanaghafilika na taa, wewe ukajitahidi ukafanya taa, hakika malipo yako na ujira wako unakuwa mkubwa. Angalia baadhi ya nyakati ambazo ni nyakati nyeti na anayefanya ibada anakuwa na fursa nzuri. Mfano thuluthul layli al-akhir, theluthi ya mwisho wa usiku, ni wakati ambao Allah azza wa jalla anateremka mpaka mbingu ya kwanza, anawaita waja wake, man yad'uni faastajiba lah, man yasaluni fa'utiyah, man yastaghfiruni faaghfir lah. Nani anayeniita nimuitikie? Nani anayeniomba nimpe? Nani anayenitaka msamaha nimsamehe? Wakati huo wengi tunakoroma na usingizi ndio unazidi kupata ladha. Waktul ghafla ni wakati ambao watu wameghafilika. Sasa wewe Allah akikupa taufiki ukawa macho muda huo, ukautumia kwenye sala, kwenye kusoma Qur'an, kumwomba Allah azza wa jalla, kuleta adhkari na ibada nyingine mbalimbali, hakika ujira wako na malipo yako yatakuwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu umeuhuisha kwa ibada wakati ambao wengi wameghafilika kwenye muda huo. Angalia mfano mwingine, siku ya leo, siku ya Ijumaa, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, inna fil jum'ati la saa, ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda, la yuwafiquha abdun muslimun yas'alu Allah fiha hajata illa a'tahu iyyah. Muda huo muislam akiupatia lolote atakalomuomba Allah azza wa jalla, Allah atampa. Kuna muda fulani uko ndani ya siku ya Ijumaa, ni kila Ijumaa. Ni muda gani huu? As-sahih min aqwali ulama, muda huu ni saa ya mwisho kabla ya kuzama kwa jua siku ya Ijumaa. Labda tuseme kama jua linazama 12:30, labda kuanzia kwenye 11 11, au twende baada al-asri mpaka kuzama kwa jua, yani muda wa jioni.
Na takriban ni saa moja yenye dakika 60, kwa sababu alisema alayhi salatu wassalam, siku ya Ijumaa ina masaa 12, saa ya mwisho ndiyo saa ya ijaba. Kwa hiyo labda tujalie 11 na nusu mpaka 12 na nusu. Angalia wakati huu na maisha yetu ya kawaida, wengi tunakuwa tuko kwenye pirka pirka za kidunia kutafuta maisha. Aliye kwenye biashara ndiyo kazama katika biashara yake, huyu anafunga hesabu yake na huyu anamalizia mauzo yake. Ni wachache sana utakaowakuta msikitini muda huo wakitumia fursa hii. Limadha? Liannahu waqtul ghafla, kwa sababu ni wakati ambao wengi wameghafilika. Sunna ya rakaa mbili kabla alfajir. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri sunnatul qabliya ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Fadhila hizi zinapatikana kwa sababu muda huo pia ni muda ambao wengi wanakuwa bado wako usingizini, wameghafilika. Kwa hiyo ashahidi, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban kwa sababu shahrun yaghfulu anhu nnas, ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao. Haya ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, tunatakiwa tumuige. Lakini hikma ya pili na sababu ya pili, wakasema alayhi salatu wassalam, wa huwa shahrun turfa'u fihi a'malu al-ibadi ila rabbil alamin. Lakini pia mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanainuliwa kupelekwa kwa Allah azza wa jal. Akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, hivyo basi mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah azza wa jalla nikiwa nimefunga. Hizi ni hikma mbili amestaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinamtosha Muislam kumuhimiza na kumhamasisha kuhuisha ibada hii ya kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban ambao siku si nyingi utakuwa tayari umewadia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Allahumma anta salam. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون عباد الله. Tunayasema yote haya yanayohusiana na mwezi wa Shaaban ili iwe ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini, atupe taufiki ya kufanya kheri ndani ya mwezi huo, na yale ya kheri tutakayoyafanya tunamwomba Allah Azza wa Jalla ayapokee na iwe ni sababu ya kuzidisha uzito katika mizani ya hasanati zetu au hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale ambayo wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi kuyafanya ndani ya mwezi wa Shaaban, al-ikthar min qiraati alquran, ni kukithirisha kuisoma Quran. Anasema Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, kana almuslimuna idha dakhala shahru Sha'ban akabbu ala almasahif faqara'uha wa akhraju zakata amwalihim liyu'inu almasakin ala Ramadan. Walikuwa Waislamu unapoingia mwezi wa Shaaban, akabu ala almasahif, wanaielekea misahafu, wanaiangukia misahafu, yani wanarudi kwenye misahafu yao, faqarauha, inakuwa ni kipindi cha kusoma sana Qur'an. Lakini pia mwezi wa Shaaban wale wa kutoa zaka walikuwa wanatoa zaka madamu muda umefika au umekaribia, na walikuwa wanafanya hivyo ili wawasaidie maskini kipindi cha Ramadhan, wasiwe wanapitapita mitaani na kuombaomba, bali watumie fursa hiyo kama wanavyotumia wengine kwa ajili ya taa na ibada mbalimbali. Salama ibn Kuhail Anasema ulikuwa unapoingia mwezi wa Shaaban, wenyewe wanasema ni shahrul Quran au shahrul Qurra, kwamba mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa wasomi wa Quran au ni mwezi wa Qurani kusomwa sana. Bali wengine katika wema waliotangulia, cha ajabu ulikuwa unapoingia mwezi wa Shaaban, wengine hufunga maduka yao wakautumia mwezi wa Shaabani wote kwa ajili ya kusoma Quran. Alhasil, funzo kubwa tunalolipata ni kwamba wema waliotangulia katika mambo ya kheri na taa waliokuwa wanayakithirisha katika mwezi wa Shaaban ni qiraati alquran, ni kuisoma Quran. Na hii yote inatupa picha ya maandalizi ya kivitendo waliokuwa wanayafanya salafu na salih kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Ni wengi tumeghafilika na kuisoma Quran ndani ya mwaka mzima, na huenda baadhi yetu tunaisubiri hiyo Ramadhan. Ili upate wepesi wa kuisoma Quran ndani ya Ramadhan, anza mazoezi mapema, angalau ndani ya hii Shaaban. Japo Muislamu hatakiwi kuihama Quran, hana siku maalum Muislamu ya kuisoma Quran, hana mwezi maalum wa kuisoma Quran, lakini kuna misimu ambayo anatakiwa akithirishe. Miongoni mwa hiyo ni mwezi wa Shaaban kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, ili ikiingia Ramadhan uwe tayari umeshashika kasi kwa ajili ya kuisoma Quran. Jitahidi angalau kwa wale wavivu mfano wangu, umalize Quran walau mara moja ndani ya mwezi wa Shaaban. Na hii ni kwa hisabu ya kusoma kila siku moja juzuu moja. Lakini kama una wasaa zaidi, jitahidi umalize mara mbili ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini kama una ubavu zaidi, tunashauri mpaka mara tatu ndani ya mwezi wa Shaaban, bimaana kila siku 10 uhitimishe Quran. Na inawezekana, bali inawezekana zaidi ya hapo. Makadirio ya kusoma juzuu moja ni nusu saa. Makadirio ya kuangalia mechi moja ya mpira dakika ngapi? Nafikiri nasikia wanasema sema 90, kitu kama hivyo. Ni wastani wa kusoma juzuu ngapi? Juzuu 3. Na inawezekana mtu anaangalia mpira akiwa amesimama wima na hachoki na mdomo haumkauki, lakini anachozungumza ni upuzi. Ukimleta kwenye kusoma Qur'an, ambapo anaweza kusoma akiwa amesimama, anaweza kusoma akiwa amekaa, anaweza kusoma akiwa amelala, anaweza kusoma akiwa anatembea, fi kulli hal. Lakini hatuna muda wa kusoma Qur'an, tuna muda wa kuangalia mpira. Tena ikitokea dakika zimeongezwa, mashabiki ndio wanafurahia zaidi, na wengi ni Waislamu. Nasalullah salama. Kwa hiyo inawezekana ukatenga walau nusu saa, lisali moja, saa moja na nusu, masaa mawili, kwa kutenganisha. Kwanza baada alfajiri mtakuwa na nusu saa, saa 5 5 nusu saa, saa 9 nusu saa, kila mmoja kwa ratiba yake. Inawezekana ndani ya siku moja ukamaliza juzuu 3. Kwa hiyo kwa ratiba hii, siku 10 za kwanza umemaliza msahafu ndani ya Shaaban, siku 10 za pili umemaliza Qur'an, siku 10 za tatu umemaliza mara tatu. Unapoingia mwezi wa Ramadhan, wewe mwenyewe utaona tofauti kwamba ulimi wako umekuwa mwepesi katika kuisoma Qur'an. Wengi tunapata uvivu ndani ya Ramadhan kwenye kuendelea kuisoma Qur'an kwa sababu tumeihama ndani ya mwaka mzima. Inapoingia Ramadhan ndio unaanza polepole, lazima utakuwa mzito. Lakini unapoanza mapema kabla Ramadhan, ikifika Ramadhan muda wako unaupanga vizuri na ulimi wako umekuwa mwepesi, unaweza vizuri kuisoma Qur'an. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni machache katika mengi miongoni mwa maandalizi ya kuipokea Ramadhan katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya Shaaban. Wa fil khitam, na mwisho kabisa, kwa kuwa siku zilizosalia ni chache, takriban wiki 4, ili tumpokee mgeni mheshimiwa mwezi wa Ramadhan. Katika mambo ya kukumbushana kwa kina baba na kina mama ni kwamba wale ambao waliacha kufunga baadhi ya siku za mwezi wa Ramadhan, Ramadhani iliyopita, kwa dharura mbalimbali, safari, maradhi au mfano wake, mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa mwisho, yule ambaye anadaiwa anatakiwa alipe. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, naye pia ni mwanamke kama walivyo wanawake wenzake au wanawake wengine.
Alikuwa anapata dharura, anaacha kufunga ndani ya Ramadhan, na kipindi ambacho alikuwa anatumia sana kulipa ni mwezi wa Shaaban, kwa sababu ikimalizika Shaaban inayofuata ni Ramadhan. Na wanazuoni wanatueleza yule ambaye amepata fursa ya kulipa kabla ya Ramadhan, siku za nyuma anazodaiwa asilipe mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, huyo anakuwa amefanya dhambi. Japo baada ya kumalizika hiyo Ramadhan atabaki na deni lake, atatakiwa alilipe, lakini ili kuzembea au ile kuzembea mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, ile hali ana deni hajalipa, hii inakuwa ni sababu ya kumtia hatiani na kumtia kwenye makosa. Hamna amuombe Allah azza wa jalla msamaha. Bali baadhi ya wanazuoni wakasema kuomba msamaha haitoshi, anatakiwa kila siku moja alishe maskini mmoja, lakini pia ataendelea kuzilipa zile siku kwa kuzifunga. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wamekaza hukumu, wanasema utatakiwa ulipe kwa kufunga, lakini vile vile utatakiwa utoe fidia ya kulisha maskini mmoja kwa kila siku moja. Sababu nini? Kuchelewesha mpaka imeingia Ramadhani nyingine, ile hali ulipata nafasi ya kulipa. Lakini kilicho sahihi, wallahu a'lam, unapochelewesha kulipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, kule kuchelewesha ni kosa, unatakiwa umuombe Allah azza wa jalla maghfira, na baada ya kumalizika hiyo Ramadhani iliyopo uzilipe tena zile siku zilizokupita kwenye Ramadhani iliyotangulia. Hii ni sehemu ya maandalizi ili yule anayedaiwa aingie katika mwezi wa Ramadhan akiwa msafi, akiwa hana deni, afunge ile Ramadhani ambayo imemjilia ama imemfikia. Tunaendelea kumwomba Allah azza wa jalla kwa ihsani yake na taufiki yake na fadhila zake, atujalie miongoni mwa wale ambao atawachagua waudiriki mwezi wa Ramadhan, na atupe taufiki ya kuutumia mwezi wa Ramadhan kufanya kheri mbalimbali, kufanya taa mbalimbali, kufanya ibada mbalimbali. Kisha tunamuomba Allah azza wa jalla azitakabal ibada hizo, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.